Tumeona official video ya hashtag kama ikiwa kwa sasa hivi iko ndani ya lisali moja, yani haijatoka nje ya lisali moja kuanzia iweze kupakiwa katika channel ya YouTube ya bidada Anjella. Sasa kiukweli tumeona jinsi gani ambavyo anazidi kufanya vizuri, tumeona comments za mashabiki, lakini mimi niko kwa ajili ya kuchambulia ile video. Kwanza ni video kind of a move, tumeikubali ni nzuri na kiukweli tunaweza tukazungumza tu kwamba itafanya vizuri kwa vile ambavyo watu wengi wameanza kuitazamia kwenye comment. Amepakia kazi ikiwa inaelekea viewers 11K sasa hivi na ushare huko, kwa sababu kadri ambavyo muda unazidi kusogea ndivyo ambavyo anazidi kupata viewers, watu wanazidi kuitazama video na kuitazama na kuitazama, na inazidi kufanya vizuri, likes zikiwa kama zote, dislike kama kawaida, lakini pia akiwa na subscribers 55.8K, lakini pia comment zikiwa ziko zaidi ya 400. Na kiukweli watu wengi sana wanasema namkubali sana Jeshi pamoja na Anjella, Mungu awabariki sana, lakini wengine wakasema kabisa kwamba this is the big talent kutoka kwa bidada huyu ambaye hakati tamaa, lakini wakasema this is the kind of a move. Na ni kitu ambacho watu wengi wanapenda sana sasa hivi, nyimbo ambazo ziko kind of a move, na ndio kitu ambacho Harmonize siku zote anataka kufanya, anataka kufanya nyimbo zake kama ni video basi ziwe kind of a move, kwamba watu wasichoke kuangalia. Tumeona kweli hii ngoma quality ya video, director pia amejitahidi kwa ajili pia ya hali ya Anjella. Niliona pia kabisa wakaamua wafanye ka video ambacho kataweza pia kumfavor Anjella mwenyewe kimavazi. Kweli ameweza kupendeza, amedamsh, tumeona amejitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kunogesha video na vingine vingi ambavyo alikuwa anafanya katika ile video. Tumeona, tumeenjoy parts mbalimbali kwa jinsi ambavyo anajitahidi, lakini pia wale wana ambao walikuwa wameshirikishwa pale kama ni fashion hivi, ambako ndo pale sasa anaeleza kabisa kwamba kama akimpata atampeleka basi humo kwa mama yake. Sasa kiukweli pale tukaona pia kabisa kwamba wale watu ambao walikuwa pale basi walikuwa wanaenjoy ile fashion ama walikuwa wanaenjoy pale muda wa mitindo, unaona. Sasa ikawa kama drama fulani. Kwa hiyo kiukweli ni moja pia kati ya vitu ambavyo walifanya kucreate na vimesaidia, kwa sababu vimefanya basi watu wazidi kutamani zaidi kuiangalia video na kuirudia na kuirudia, wakizidi kuenjoy zaidi kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, ikiwa ni ubunifu wa hali ya juu, location pia za kiidadi zaidi, lakini it's just a simple video, lakini kiukweli inavutia, inahamasisha, inafanya tuamini kabisa kwamba Anjella kwa siku za usoni anaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo wasanii wengi ambao wamemuona Anjella kwa jicho la pili wanamtazamia na kuamini kabisa kwamba she's coming up, na atakuwa ni moja kati ya bidada ambaye naye pia atakuja kusumbua kwa siku za usoni. Tulizoea kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua Ruby anasumbua, tulikuwa tunajua Nandy anasumbua, tulikuwa tunajua Maua Sama na wasanii wengine wengi ambao walikuwepo kabla ya hawa Anjella pamoja na Zuchu, ambao ndio wasanii waliokuja kwa kasi na ndio wasanii ambao wanasumbua, na pia lebo ambazo wasanii hawa wako zikichangia uchochezi ule wa utimu na kuweza kuonekana kabisa kwamba hapa yanaendelea, yatazidi kuwa hot, yatazidi kuwa fire. Kama kawaida tunazidi kuenjoy, na mimi nimekufanyia uchambuzi tu mfupi kuhusiana na official video ili uweze kuelewa zaidi ya kwamba kila kitu kimekaa mkao, kuanzia alivyo perform, kuanzia alivyojitahidi, na yeye basi akaweza kufanya kitu katika hii official video ambayo iko kind of a move. I say kazi ni kwao, kazi ni kwako pia, na wewe kuendelea kuhabarika na sisi kwa kufanya kwa kusubscribe na kutana notification, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unaandika Mwafrika, lakini unatufuatilia zaidi. Mimi ni Titina wako Ania na we call it a day.